Mtazamaji wa Manara TV, tumeweza kukutana na mashabiki ambao wanapatikana hapa Iringa. Walikuwa wanashuhudia Mzizima Derby ambayo imelazimika kwa kumalizika kwa goli moja kwa pande zote. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa George Boniface Longo aka Mtaliano wa Ilula.
Italiano?
Wa Ilula.
Umeitazama dabi ama umetazama Mzizima Derby kati ya Simba dhidi ya Azam FC? Ulikuwa unashangilia dakika zote.
Naam.
So far tungependa kufahamu wewe ulikuwa shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga kwanza. Alafu cha pili mtoto anapewa cha nyongeza, apewi kama anachokula mkubwa. Ndio hivyo. Cha tatu, Simba mimi kwangu mdogo tu kwanza. Hawezi kunitisha kwa lolote. Vile vile salamu zimfikie Haji Bugatti Manara aka Mr. aliyemuoa mrembo twiga wa Tanzania, anaitwa Zaylissa. Asante.
Bwana, turejee kwenye mchezo moja kwa moja.
Naam.
Umeshabikia Young Africans lakini leo ulionekana kuwa na morali sana. Kipi kimekufurahisha zaidi ama kipi kingekufurahisha zaidi? Azam kuchukua alama tatu ama sare iliyopatikana kwa pande zote mbili?
Kilichonifurahisha zaidi mimi kwangu ni mwanaume aliozoea kila mwaka kuweka mimba afu haifunguliki. Ni Prince Mpumelelo Dube ndio aliyenifurahisha sana. Hata wangepata sare wangeshinda nini, ila Dube tu kuwatia imetosha.
Nafasi zilikuwa nyingi sana kwa Azam lakini wameshindwa kuzitumia.
Nafasi walizotumia ni kama wanasema, yani kwa mbinu za kimchezo alizopata Azam ni vile tu walikosa utulivu, lakini light angepata utulivu leo hii Simba angemtafuta kocha, huyo kocha angetoka Coastal. Ndio hivyo tu basi.
Kuelekea mchezo wa Mbeya ambao unaenda kucheza na Tanzania Prison, unadhani imeongeza hadhi na morali kiasi gani kwa klabu yako ya Young?
Yaani game ya leo ni kama ilivyokuwa juzi kwa Manchester City. Kwa hiyo Yanga lazima nicheke. Manchester City angeshinda angekaa pale kileleni. Sasa alisale, sasa ndio leo nilichokuwa nakisubiri. Kwamba Azam asale, Simba asale, mimi nikae kileleni. Baridi juu, yani baridi inaelea tu hivi.
Lipi la kuambia mashabiki wenzako ambao wote mlikuwa mnatazama mpira?
Mashabiki wa hapa Ilula, ili tawi kwanza sijalitambulisha, inaitwa Ilula Mtua. Ukinuna kula mavi, ndio hivyo. Kibao chetu kile pale. Cha zaidi mashabiki wa Yanga wasikate tamaa. Ligi tunayo. Simba cha moto atakipata. Huu mwanzo tu, bado raundi ya pili. Thank you.
Asante sana.
Grazie mille, grazie mille.